Ya leo kiweze kutubariki, maana ni siku ambayo Mola ameweza kuifanya, na bila shaka tunasherehekea tukifurahi kwa mema mazuri tunayoona yakitendeka katika maisha yetu. Maana kila wakati tunapozidi amka, tunapozidi ng'ang'ana, tunapozidi jikuta kwa siku kama na leo, inakuwa kwamba Mungu ametupenda na ametupendelea mara nyingine tena, ili kwamba tukaweze kusimulia makuu yake katika maisha yetu. Alright? And that's why we will sing of his goodness, we sing of how he's blessing us, jinsi alivyo mwema, jinsi anavyotuokoa, jinsi anavyotutunza, jinsi anavyosimama pamoja nasi. Kwa hivyo a very good morning to you once more. Karibu tena sana kutokea sehemu unayosikiliza ukiwa pamoja na unapotazama ukiwa. This is Samaritan FM 88.3. We have a simple promise to do what is right. My good name is Delvis Olinga. It is a beautiful and a good day. Indeed, a day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it, because the Lord is always good. He is always caring, He is always gracious, He is always marvelous. He is a God that you can count on. Ni Mungu ambaye unaweza kumtegemea kila wakati, kwa sababu anafanya mazuri na mazuri na mazuri tena zaidi. Kama una Biblia kwako, if you have your Bible this beautiful morning, I want us to open the book of John. John chapter 12. Kitabu cha Yohana sura 12, tutasoma kutoka pale mstari wa 23, tutoka pale 23, tutasoma all the way mpaka pale mstari wa 26. John 12, John chapter 12 verses 23, 24, 25, 26. Biblia inasema, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. 26. Mtu akinitumikia na anifuate, mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. So Jesus is talking here. Anazungumza hapa hivi akisema mambo mawili matatu hapa hivi, na ukiangalia swala hili analozungumzia kuhusiana na ngano, ngano hapo hivyo kwamba mtu akifanya hiki na hiki, kwamba chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, basi hukaa hali hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kwa hivyo Yesu anazungumzia anaficha, maana ndani pale kidogo haionekani, maana hapo anazungumzia kifo chake, because anasema yeye atajitoa, na kwa wakati basi kifo chake kinaenda kutokea, basi wengi watafanyika kuwa wana, watahesabika kuwa na ile haki ambayo inastahili kwamba waweze kuwa nayo. So Yesu akakuwa anazungumza na wanafunzi wake, and this is after that triumphant entry into Jerusalem. Mwana wa Adamu alikuwa ametukuzwa pale, na ikawa kwamba ni kwa njia kama hiyo. So anajaribu kuzungumza kitu hapa ambacho ni ujumbe anaoachia wanafunzi wake, na pia ni changamoto kidogo pale kwao, akiwaambia kwamba yeye atakapoenda basi wale wote wanaomtumaini basi pale ndipo watakapokuwa pamoja naye. Maana anajaribu kutoa mfano wa kusema kwamba yeye anayependa nafsi yake ya ataiangamiza, naye anaichukia nafsi hiyo hiyo katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kwani anamaanisha saa zingine kuna vile ambavyo tunaweza kuwa tunajipenda sana tunavyoishi, tunajipenda sana tunavyofanya mambo hapa katika dunia, na maisha yetu tunayapenda sana kuliko jinsi ambavyo nafsi yetu inavyompenda Yesu Kristo. Kwa hivyo anasema yeye aliyapenda maisha yake sana, itakuwa kwamba uzima wa milele kidogo pia hautakuwa kuangaziwa saa upande wa kwake. Lakini yule ambaye hakuyapenda maisha yake sana, ni kama maisha yake yalipenda sana maisha yanayofungamana na mambo ya Kristo, Basi namaanisha kwamba atautwaa na uzima wa milele. Kwa hivyo anasema mtu akinitumikia. Sikiza vile Yesu anasema kwamba Yesu, mtu akinitumikia, yani yeyote yule atakayesimama katika nafasi ya kutumika katika hekalu langu, katika kazi yangu, ananitumikia mimi, basi yeye atafanyika kuwa bora, kwa sababu pia katika hiyo hali akinifuata mimi nilipo, basi hapo ndipo na yeye atakapokuwepo, na akinitumikia pia Baba atamheshimu. Yaani kwa njia nyingine Yesu anataka watu waweze kumtumikia. Yesu anataka watu wakaweze kumtumikia. Maana anasema atakayenitumikia, atakayenifuata nilipo pale, basi ndipo yeye atakapokuwepo. Na pia anayenitumikia Baba yangu atamheshimu, kwa sababu Baba ndiye aliyenituma. Ukisoma Yohana 3:16, Mungu kapenda ulimwengu sana, kamtoa mwanawe kipekee Yesu Kristo, akaja ili kwamba mimi na wewe tupate uzima wa milele, na kwamba kwa hiyo hali tunapomtumikia tuzidi kuona akitutendea, tuzidi kuona akituhesabia haki, tuzidi kuona akitubadilisha, tuzidi kuona akiwa Bwana anayezidi kufungua na kutenda yaliyo mema tena zaidi. Kwa hivyo anasema, nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, basi hali hiyo peke yake ikifanyika kwamba ife, hiyo basi inaonekana kutoa matunda ama inaonekana kutoa mazao mengi. Lakini isipokufa, ikikosa kufa, basi inasalia kwa vile vile, inasalia kuwa vile vile. Najua wakati ambapo dhambi iliingia katika ulimwengu, ilikuwa kwamba mwanadamu afe. Lakini sasa Mungu kwa sababu alipenda sana ulimwengu na mwanadamu aliyemuumba, ilipaswa kwamba alikuwa ni kiumbe kilichoumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Maana ukisoma pale Mwanzo 1:27 naambiwa, ama 1:24 unaambiwa kwamba na tukamfanye mwanadamu kwa mfano wetu sisi wenyewe, kwamba ikawa ni mazungumzo yanayofanywa, mwanadamu afanywe kwa mfano wa Mungu. Ikawa kwamba vitu vingine vyote vilikuwa visha umbwa ama vimetengenezwa kwa kutamka na kadhalika na kadhalika. Maana alikuwa anasema wacha kuweze kuwa na nyota, wacha mbingu na hii na itenganisha giza na nuru na vitu kama hivyo. Ikawa kwamba vyote vimefanyika hivyo. Lakini sasa kukakuwa na mawazo spesheli katika mawazo ya Mungu, akaamua kwamba now I'll have to have someone who's more, likely to be like us, yeye anayejaribu kufanana na sisi. Na ikawa kwamba mwanadamu akafanywa pale kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo shetani alikuwa tayari amejaribu kuasi Mungu, na akaona kwamba kwa hiyo hali kidogo, Mungu hakutikisika. Lakini kwa sababu ya vile ambavyo tunaambiwa Mungu alipenda sana ulimwengu, inamaanisha aliumba kiumbe ambacho kidogo kilikuwa kinamfanya kwamba akipende zaidi, na ikawa kupitia kwa mwanadamu basi Mungu akawa kwamba ana weakness fulani kupitia upendo wake kwa mwanadamu. Ndio maana unapoambiwa kwamba Mungu alikasirishwa kidogo na kile ambacho kilifanyika pale katika bustani. Na ikawa kwamba wakati mwanaume aliulizwa uko wapi, kumbe wamejificha nini nini, ikabidi kwamba pia Mungu ashuke aje amuue mnyama, akatengeza nguo kutoka kwa ngozi na akamfunika yule mwanadamu. Kwa hivyo kiini cha yule ambaye alikuja kwa mfano wa nyoka pale katika shamba la Edeni ilikuwa kwamba asambaratishe uhusiano ambao upo kati ya Mungu na mwanadamu, kwa sababu yeye alikuwa na wivu kwamba Mungu ameumba, kuna vitu vingi ameviumba, lakini si kwa mfano wake, ila kumetokea mmoja huyu ambaye ameumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akaona hapa ni hatari, wacha nijaribu kusambaratisha uhusiano uliopo kati ya mwanadamu pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini hilo Kuweza kukatishwa. Ndio maana Mungu akaamua ajilete mwenyewe kwa mfano wa mwanawe. Ndio unasikia Bikira Maria akashika mimba Roho Mtakatifu, na ndio Yesu huyu akaja hapa duniani. Kwa hivyo Yesu amefanya mambo mengi akajidhihirisha, na ndio sasa kupigiliwa pale kwa msalaba ikawa kwamba ndio kuoshwa, redemption ikawa kwamba ndio hiyo kwa ajili ya wale wote ambao walizaliwa kutokana na kile ambacho ni kifo kilicho ama dhambi iliyotokea na ikasababisha kwamba kifo kikatokea na kiweze kuwa. So ili kwamba mambo ya kifo haya yaweze kuondolewa, ili kwamba uzima wa milele uweze kuwa, Yesu alitumwa ili kwamba aje apitie katika hali hiyo, afe katika hicho kifo, lakini afufuke ili kwamba sisi tupate uzima wa milele. Na ndio maana hapa hivi katika Yohana 12 anazungumza, anasema kwamba chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo peke yake, bali kifa hutoa mazao mengi. Ya sisi ni mazao ya kifo cha Yesu Kristo, sisi ni matunda ya kifo cha Yesu Kristo, maana sisi tulisamehewa na tuko na makao kule juu mbinguni ambayo ameweza kututengea, ili kwamba mimi na wewe wakati ukifika tuweze kwenda kule, tuweze kumuona mwanakondoo, tuweze kuketi na yeye, tuweze kuwa mahali pazuri, kwa sababu anasema vizuri, yeye anayemwamini mwana anao uzima. Yeye anayemwamini mwana anao uzima. Na Yesu anasisitiza kusema kwamba mtu akinitumikia na anifuate, basi nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Pale ninapoketi basi yeye atakuwapo. Ninachokula basi atakikula, kwa sababu ananitumikia, ananifuata, basi mimi mahali naenda yeye atakuwa. Kama ni kuimba tutaimba sote, kama ni kulia tutalia sote, lakini hakuna kilio. Tunaambiwa hakutakuwa na majonzi, kutakuwa na furaha tele, hakutakuwa na usiku, mambo itakuwa tu ni mwanga mwanga, kuimba na kucheza na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo anasema kwamba tena mtu akinitumikia bila shaka Baba atamheshimu. Kwa hivyo mpendo, unapomtumikia Mungu, unapotafuta uso wa Bwana kila wakati, unapong'ang'ana kumjua Mungu zaidi, unapong'ang'ana kuacha njia zako mbaya, unapong'ang'ana kuweza kumjua Yesu sana, unapong'ang'ana kukaribisha Yesu akaweze kutawala maisha yako, basi hapo haujui kitu unachokifanya, bali unajitengenezea hazina isiyooza, hazina iliyo nzuri. Maana anasema na mtu akipenda sana maisha yake, Anasema pale 25 katika 12 hiyo, yeye aipendaye sana nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisimamisha hata uzima wa milele. Yeye anayependa maisha sana, yeye anayejipenda sana sana, yeye anayekosa kuelewa kwamba kuishi kwake ni kwa sababu Mungu amempa pumzi, yeye anayeona tu ni pesa zake zinazofanya kwamba akaweze kuwa jinsi alivyo, yeye anayeona kwamba cheo chake ndicho hicho, yani amependa sana uzima, amependa nafsi yake hapa duniani, yeye anayependa anayeonekana kwamba yani status yake, kazi yake basi ndio inayofanya awe jinsi alivyo, basi Yesu anasema kwamba huyo atapoteza. Lakini yule anayejua kwamba aliyekufa kwa ajili yangu ndiye anayesababisha mimi nipate kuwa jinsi nilivyo, ndiye anayefanya kwamba mimi nizungumze jinsi ninavyozungumza, ndiye anayefanya kwamba mimi nione mwanga jinsi ninavyoona, basi huyo amejua tayari kwamba kuna kitu kinachofanyika, na bila shaka atakuwa amehifadhiwa katika nafasi na uzima wa milele utakuwa kipande chake. Kwa hivyo wapendwa, yani Yesu njia nyingine alikuwa anawahimiza wanafunzi wake kila wakati wasififie katika kutafuta uso wake, kila wakati wasififie katika kuwekeza katika hazina zilizokuu, hazina ambapo hakuna nondo, hakuna pia vitu ambavyo vitakula, hakuna kutu, hazina ambayo iko vizuri, hazina ambayo itahifadhiwa vizuri na vizuri milele na milele, hakuna muozo hata kidogo. Kwa hivyo anasema kwamba tukamtafute, tukamtumikie, tukasimame katika nafasi ya kuweza kufanya nini? Kutenda anayotuambia. Maana anatupa pumzi, maana anatupa uzima, anatupa uhai. Kwa hivyo sisi kilicho ndani mwetu ni kwamba tukaweze kujenga moyo wa sifa, tukaweze kujenga moyo wa kushukuru, tukaweze kujenga moyo wa msamaha, tukaishi kulingana na vile anavyotutaka kwamba tukaweze kuishi, kwa sababu anatuhifadhi, anatulinda na pia anataka kwamba tukaweze kuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo anakukaribisha na kuambia, mwanangu njoo, pale utakapokuwa nami basi mimi nitakuwapo na wewe. Kile nitakachokula basi mwanangu, basi na wewe utakikula, kwa sababu unanifuata, kwa sababu uko na mimi ninapoenda unapoenda. Na mimi kama nitaketi, kama niko pale katika mkono wa kuume, basi wewe pia nawe utakuwa pale. Kwa hivyo ni wakati, ni dakika, ni sekunde, ni siku ambazo tunang'ang'ania ili kwamba tukaweze kumfuata Yesu, tukaweze kumtafuta katika kila hali, ili kwamba pale alipo tuweze kumuona, pale alipo tuweze kukaa na yeye, pale alipo tuweze kuketi na yeye. Anapoenda tutakuwa pamoja naye. Tunapomtumikia, anasema pia Baba anafurahi. Yaani Mungu anapenda tukitumika vizuri, anafurahi. Kwa hivyo ni changamoto kwangu, kwako wewe, tumtumikie Mungu, maana tuliumbwa kwamba tukaweze kumwabudu, na kwamba yeye kutupenda mno kumtuma mwanawe ni kwa sababu anatupenda sana. Anatupenda sana. Ukisoma pale kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation 12, ukitoka pale mstari wa kwanza kufika ukisoma kifungu chote unakuja kuelewa kwamba joka likaingia mbinguni, likakuwa linatafuta mwanamke fulani. Mwanamke huyo akawa na nyota 12, alikuwa na mimba. Sasa joka lilikuwa linasubiria mwanamke apate kujifungua huyo mtoto, limeze huyo mtoto, because ilijua huyo mtoto atakuwa mkuu kwa mataifa na vitu kama vile. Sasa hapo ndio wakati mwanamke huyo alijifungua mtoto huyo, tunaambiwa alichukuliwa na Mungu. Mungu akamchukua akamweka mahali pazuri, na huyo mwanamke basi akamtorosha kwa nchi ambayo alikuwa amemuhifadhi ama amemuhifadhia kwa siku fulani. Lakini joka likaanza kutafuta huyo kumtafuta mwanamke huyo ili mwangamize. Tunaambiwa kwamba pia lilitema, ilikuwa linatema kutoka kwa mdomo wake kama maji hivi ya mafuriko, lakini dunia ikafunguka ikameza maji hayo, na kwa hivyo ikawa ndio hivyo. Sasa kukakuwa na vita mbinguni, vita vikazuka sana. Malaika Mikaeli akapigana na joka pamoja na wale malaika wake na wafuasi wake wale wote wa joka wakafurushwa mbinguni, na Biblia ikasema vizuri kwamba wakashinda hivyo vita kwa sababu ya nguvu za kukiri na ushuhuda wao, na ikawa kwamba joka lilipoona halina nafasi kule juu mbinguni, hakuna nafasi, yani kwa njia nyingine pia ilikuwa ni shetani tu, akaona hana nafasi kule juu mbinguni, akaona basi sasa vizazi vya huyu mama basi ndivyo ambavyo mimi nitavifuata. Na malaika Yohana anasema akasikia sauti inasema, ole wao, ole sisi, ama sisi tumeona vita hivi vimeisha, na huyu ambaye ni mshtaki wa ndugu zetu amefurushwa na yuko pale duniani. Ole vyote vilivyo pale duniani. Maana sasa hapo kuna balaa. So ikawa ni sisi hapa tulio duniani, maana yule mshtaki wetu aliyefukuzwa juu mbinguni hawezi choka, because agenda yake ni kutufuata sisi, because anajua Mungu anatupenda sana, na kwa hivyo akituguza sisi atakuwa anajaribu kuguza hisia za Mungu, because aliona after yeye kutolewa kule hakuna kitu ambacho kilimshtua Mungu, because Mungu alisalia na wale malaika wengine na wale watumishi wengine kule. Hata kama atadi walishuka na yeye bado Mungu hakushtuka, lakini akaona okay, kuna kitu kiliumbwa kwa mfano wa Mungu, sasa nikikiguza hicho labda kidogo nitakuwa ninakaribia kuguza hisia ya Mungu. Na sasa ndio maana tuko katika vita kila wakati, tuko katika vita kila wakati. Yaani ukijaribu kusimama, vita ndio hivyo. Ukijaribu kuinuka, vita ndio hivyo. Majaribu yako kila upande, sehemu zote. But Yesu anasema kwa hiyo hali tumpende, tumtafute, tuweze kuangalia yuko wapi, mahali atakapoketi basi sisi ndipo tutakapoketi. Kila atakachofanya basi atatushirikisha. Maana anasema kwamba tunapomtumikia pia Baba atatuheshimu sisi. Alright? Kwa hivyo anamaanisha tunapomtumikia Mungu anafurahi. Tunapokosa kumtumikia Mungu, adui anafurahi. Because amepata Distraction ya kusababisha wateule wa Mungu wakose kumtumikia. Na hiyo ndio ajenda yake, kwamba wote wasiingie mbinguni. Imagine wewe unang'ang'ana kuingia mbinguni, lakini kuna mtu ambaye alifurushwa huko, makao yake yalikuwa huko. Si kwamba Mungu hakumpenda, mwenyewe alijipenda na akaamua kuasi, na kwa hivyo akafukuzwa, na yeye akaona kama basi mimi nimeambiwa moto ni wangu, siendi peke yangu. Kwa hivyo mpendwa, unaweza kataa, sema Bwana, mimi huo moto siutaki. Wewe shetani, huo moto ni wako. Maana miaka 2000 iliyopita ulifurushwa ukakuwa disarmed, hauna powers, wewe uko bure, wewe ni empty debe. Na kwa hivyo mtu ambaye ni empty debe hata kuja kunishawishi mimi ama hata kuja kunizuia mimi ambaye nina nguvu, ninayeambiwa kwamba nimepewa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge, na kwa hiyo hali sitapata madhara aina yote. Sitakubali uniruhusu, sitakubali unichanganye, sitakubali unikoseshe kurithi makao ambayo Yesu ananiambia kwamba mimi alipo nitakuwapo. Siwezi kubali. Mimi nitazidi kung'ang'ana na kazi ya Mungu, nitazidi kung'ang'ana kumtafuta Mungu. Ndio maana unaona kwamba Wakristo changamoto ni nyingi sana, na wakati unaposhinda changamoto, wakati unapokuwa na ushuhuda, basi wewe ni mshindi, because even God himself is watching over you. Unapong'ang'ana katika hiyo hali, unapong'ang'ana na unamtafuta kila wakati, basi inakuwa kwamba wewe unapata kilicho kizuri, unashinda kwa sababu unajua ni kipi ambacho inakupasa kwamba ukaweze kukifanya. Kwa hivyo hapo Yesu akakuwa anawaambia wanafunzi kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa hivyo jua kwamba unapomtumikia Mungu, napomtafuta pale alipo ndipo utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, pale ulipo, pale alipo ndipo utakapokuwa, kwa sababu umechagua fungu jema, umechagua kutumika, umechagua ni wewe na Mungu siku zote. Umeamua hata maisha hauyapendi sana, unapenda maisha ya milele, na hayo yanaanza kwa kumtumikia Mungu. Maana Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, kwamba mtu haji kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Kwa hivyo Yesu ndiyo the way, na tukiwa na yeye sisi tuko vizuri. Kwa hivyo ndugu yangu, let us strive. Najua changamoto ni nyingi ndio, lakini tumepewa nguvu za kushinda. Sisi tu zaidi ya washindi kupitia Kristo anayetupenda. Mungu hawezi kututakia uzima, hawezi kutuambia kwamba tukimtafuta tutakuwa mahali pazuri kisha akose kutimiza ahadi yake, maana yeye si kama mwanadamu. Usisikilize makelele yanayokusumbua, usisikilize environment inasema namna gani, maana Mungu haangalii sura, Mungu haangalii environment, Mungu haangalii status, Mungu haangalii sijui una kazi. No, Mungu anaangalia moyo wako. Moyo wako uko safi, ndio. Unatumika vizuri, ndio. Moyo wako unamtamani, ndio. Moyo wako uko tayari, kutafuta uso wake kila wakati, ndio. Hivyo vyote ndivyo vinavyompendeza Mungu. Lakini sasa ukianza kujiangalia, sijui wewe unakaa vipi, sura yako iko vipi, Yesu haangalii hilo. Yesu anakuita leo, anakuambia njoo kwangu, wewe uliye na mizigo yako mizito, mimi nitakupumzisha, nitaifanya iweze kuwa miepesi, kwa sababu nira yangu ni nyepesi mimi. Mkono wangu utakusaidia, mimi nitakuokoa, maana mimi ni Mungu wako. Kuja tusemezane. Hiyo dhambi inaweza kuwa nyekundu kama sufu, lakini mimi nitakuosha Bwana. Mimi ni mwana kondoo niliyesulubishwa pale msalabani. Dhambi yako ilioshwa kukupitia damu yangu, ulisafishwa. You are redeemed. You are no longer a sinner anymore. And if anyone is in Christ, the old has gone and behold, the new has come. You are a new creation. Kwamba your past will never define your future, your presence. Those things that used to happen to you will not, they are no longer part of your presence because you are a new creature in Jesus Christ. You have decided to follow Jesus and you've decided that you will not turn your back. You will never turn back, kwa sababu wewe unajua kile unachokitafuta. Kwa hivyo mpendwa, neno hili ni langu na lako, kwamba tukaweze Kulizingatia katika nyakati hizi za mwisho, tutafute sana uso wa Bwana, maana pale anapoenda, pale alipo ndipo tutakapokuwa, pale anapoketi ndipo atakapo to invite kwamba tuketi na yeye, na anasema kwamba tunapomtumikia basi pia Baba aliye mbinguni, our Father what in heaven, anatuheshimu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, wewe ni mwema. Asante kwa neno lako asubuhi ya leo, limemfikia ndugu, limetuhimiza kwamba tukaweze kutafuta kila wakati, maana kitabu cha Mathayo 6 pia kinasema kwamba tukautafute ufalme wako kwanza na utukufu wako, na haya mengine tutaweza kuongezewa. Asante Jehova kwa kuwa unatufanya wa kuwa wepesi kutumikia. Maisha haya si yale ya kutegemea sana, kunayo maisha ya milele unayotuambia kwamba sisi tunapokutafuta tutayapata. Tunapotembea katika uwepo wako basi tutapata kurithi na uzima huo wa milele. Tusaidie Mfalme, maana dunia ina changamoto nyingi, majaribu yako kila mahali, lakini tusaidie Jehova, tunakuomba utusaidie kushinda haya majaribu. Asante Mwokozi kwa kuwa unatufinyanga tena, unazidi kutuinua, unazidi kutubadilisha katika nafasi na njia unayojua wewe mwenyewe. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anafanya uamuzi wa kukutafuta kila wakati. Anasema nimechoka na uasherati, nimekuwa nikichoka sana na mambo haya ninayofanya, maisha yangu haya ambayo niko naishi sasa hivi ni ya kuchukiza, lakini neno hili nimelisikia na ninakiri kuacha haya maisha, nakaribisha Yesu ndani ya maisha yangu ukaweze kunifanya upya, maana Biblia inasema vizuri kwamba yeyote aliye ndani yako basi na amepata uzima wa milele, unamuosha na dhambi zake zote, unamsafisha, anakuwa mpya katika ufalme wako. Malaika wanashangilia juu mbinguni kwa sababu kiumbe kipya kimepatikana ambacho kinafuata nguvu na kinafuata mambo yanayofungamana na mafundisho ya Yesu, na pia ufalme unazidi kuwa upande wa wale wanaomtafuta. Asante Jehova kwa kuwa ni mtakatifu wa watakatifu, jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo unazidi kushuka katika maisha kila mmoja, uwepo wako unazidi kuonekana. Wanapotazamwa ni wewe utakaye kuonekana, wanapozungumza ni maneno yako watakayoyazungumza. Asubuhi ya leo imebarikiwa kwa sababu umetupa uhai. Tunashukuru kwa uzima, tunashukuru kwa afya, tunashukuru kwa baraka za asubuhi ya leo, kwa kuwa Jehova wewe ni mwema siku zote. Asante kwa kuwa unatulinda, asante kwa kuwa unafanya mema. Utukuzwe milele na milele. Asante Jehova kwa kuwa ni mtakatifu. Let your name be exalted higher and higher. You are wonderful, O Jehovah. We thank you, O Father. We bless your holy name because you are worthy to be praised. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante kwa kutuweka huru. Asante kwa kutuhesabia haki. Asante kwa kutufinyanga tena na tena. In the mighty name of Jesus, I do pray as I believe this beautiful morning. Somebody say amen. Kutokea sehemu unayosikiliza pale. Amina, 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 amina. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Say wow.
Ombi langu.